Ikiwa imebaki siku moja kukamilika kwa zoezi la uandikishaji daftari la mpiga kura, jamii wilayani Songea mkoani Ruvuma wamehimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutimiza haki yao ya kikatiba kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Hayo yameelezwa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiongozwa na Ladius Haule na Seneti ya Tembo, diwani mstaafu wa kata ya Mfaranyaki, walipokuwa wakiongea na wananchi katika mkutano wa hadhara nje ya soko kuu la biashara wilayani humo, ambapo kwa upande wake mwenyekiti wa kanda ya kusini Chadema Aden Mayala amewataka wasimamizi wa uchaguzi kusimamia uchaguzi wa haki na vyama vya siasa kushindana kwa uwazi. Sambamba na hilo, Mayala amewasihi viongozi wa chama hicho kwenda kunadi sera zao kwa wananchi na sio kutukanana wakati wa kampeni za viongozi wa serikali za mitaa.
Uraia, napenda mtambue kwamba ni ngazi ya kwanza ya uongozi yenye mamlaka inayokupa wewe uweze kuchaguliwa kuwa kiongozi na pia uweze kuchaguliwa kuwa kiongozi. Yaani kwanza kabisa unaomba mamlaka kwenye cheo chako cha ngazi ya uraia upewe uongozi. Kwa hiyo naendelea kusisitiza ni ngazi ya kwanza ya uongozi ya kitaifa ambayo watu wengi hawajui kwamba ngazi hiyo ina mamlaka ya kukufanya wewe uwe na fursa ya kuchaguliwa kuwa kiongozi na pia uwe na fursa ya kumchagua kiongozi. Sasa basi, safari hii tunayo mchakato huu wa kujiandikisha kupiga kura. Naomba utumie nafasi yako vizuri katika kujiandikisha kupiga kura.
Nahitaji kufanya maamuzi yafuatayo kwamba jamani, miaka 60 CCM tumewapa, kaeni pembeni. Baada ya miaka 5 tuonje chakula cha Chadema, tuonje wagombea wa Chadema, tupate viongozi wa Chadema. Chadema nao wakishindwa, si baba si mama, tupigeni chini.
Viongozi wangu, naomba mnisikilize. Twende tukajenge hoja. Kumtukana kiongozi wa Chama cha Mapinduzi hakutatuongezea kura. Twende tukawaambia wananchi kwa nini wanaishi maisha magumu. Ndugu zangu wanasongea, hatima ya maisha yako umeibeba wewe mkononi mwako. Unapotangazwa uchaguzi ni fainali, ni kesi iko mahakamani na mahakama inaenda kufanya maamuzi kwa miaka 5. Ni kuhakikisha hakuna mtaa hata mmoja umepita bila kupigwa. Halo? Yes. Mnanisikia vizuri? Tunataka bato kwa bato, sako kwa sako na Chama cha Mapinduzi. Lazima tuwaonyeshe nguvu yetu. Hii sio nguvu ya Mayala wala sio nguvu ya Kongo. Hii inaitwa nguvu ya umma. Na nyie Watanzania mnapoenda kupiga kura, tupeni kura zote upinzani.
Mshtue jirani yako, mwambie twende tukajiandikishe. Ukombozi huu hautapatikana kama wewe na mimi hatuendi kujiandikisha. Ndugu zangu ni wana Songea, najua mmekata tamaa. Sasa tuondokane na maisha hayo. Hebu tuamkeni, turudi katika maisha yale yaliyopita ili tuweze kuwa na misingi mizuri. Twende tukajiandikishe. Na waombeni wafanyabiashara wote, wananchi wa kawaida wote, hebu hamasisha familia yako, twende tukajiandikishe. Tuanze na msingi wa kwanza kwenye serikali ya mtaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda ya Kusini, msimamo wa viongozi wako wa jimbo la Songea mjini, msimamizi atakayechezea uchaguzi huu, msimamizi atakayechezea uchaguzi huu ya kukwenda kutengua maamuzi ya wapiga kura. Na kama polisi wako hapa, hii waichukue kuwa kama ni ilani kwao. Hatutaki tena bla bla, hatutaki tena michezo michezo. Saa ya kuchezeana imekwisha. Hatuko tayari kuona Watanzania wanachezewa. Kuto kupiga kura na kwenda kumchagua mwenyekiti wako, huo ni ukoloni. Unakwenda kuongozwa na kiongozi ambaye hukumchagua, sawasawa na wakoloni waliokuwa.